Bahati Kibwana siyo jina lake la kweli, ni kijana wa miaka 15 ambaye kwa sasa amerejeshwa kwa jamaa zake mjini Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya mwaka mmoja kukaa katika kituo cha mpito kupata msaada wa kisaikolojia.
Walinikamata, alikuwa UPDF, ikanikamata ikanipeleka Uganda, nikatoka nikakuya mikono ya hapa Kongo FARDC, bakanipokea, hakuna shida yenye ilinikuta. Na juu na mimi nilikuwa sijui kama naweza ishi mbatu wa mingi, na nikiona watu mimi na kwa sababu mimi nawaogopa, juu nishazoea kukua mie peke. Njoo sasa nimezoea maisha iko bien. Ukipata tu njia toka, juu kule maisha huko tu sa kipofu hauoni. Na ukitoka kule ndio utaona vitu kisi. Benye nilikuwa naogopa, mimi naita maadui, ndio wananisaidia. Wananionyesha gisi kenye nilikuwa maiko kabia. Ndio wanatuonesha njia ya bie tutoke. Palipo kuturudishia ubaya, wanaturudishia wema.
ADF ikiwa inawateka na kuwadanganya watu kutoka mataifa mbalimbali na kuwapeleka katika misitu ya Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi wao ni wanawake na watoto na hata vijana. Pepe Katibu wa shirika la kiraia mjini Beni.
Community ya kwetu tunawaambia wawapokee kwa sababu hawakutaka kuenda katika mistari ya wa ADF, lakini ilikuwa kinguvu, ilikuwa kudanganywa. Ndio maana tunawaalika wote kwa jumla ambao wanatusikiliza kuweza kuwapokea vizuri sana, waweze kuwakamata sawa vile watoto ambao walibebwa na kinguvu na wanarudi nyumbani.